Tukio hili ni hatua muhimu ya kimaendeleo, kwani sekta ya nishati ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ni dhahiri kuwa bila kuwa na nishati ya uhakika na mipango madhubuti ya kusimamia sekta hii, hatuwezi kufanikisha ndoto na malengo yetu tuliyojiwekea kupitia Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2050 pamoja na mipango yetu ya maendeleo ya kila miaka mitano, yani ZADEP. Kwa miaka mingi Zanzibar imekuwa ikikabiliana na changamoto kubwa katika sekta ya nishati. Tunategemea zaidi umeme kutoka Tanzania bara kupitia nyaya za chini ya bahari ambazo zina ukomo wa uwezo. Miundombinu ya usambazaji imekuwa ikichakaa kwa muda mrefu, huku mahitaji ya umeme yakiongezeka kwa kasi kutokana na ukuaji wa uchumi na idadi ya watu. Aidha, bado gharama za umeme kwa wananchi ni kubwa na changamoto kubwa zimejitokeza katika uunganishaji wa vyanzo vya nishati jadidifu kwenye gridi kuu. Hali hii imepelekea kukatika kwa umeme mara kwa mara, kupungua kwa tija na kudorora kwa huduma za kijamii na kiuchumi. Pamoja na changamoto hizi, serikali inaendelea kuweka mikakati thabiti ya kisera ili kutatua changamoto hizi ili kuwezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika na wenye gharama nafuu kwa wote. Uzinduzi huu wa leo ni mwanzo mpya wa safari ya nishati safi, salama, nafuu na endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kama kauli mbiu yetu inavyosema, nishati ya uhakika kwa maendeleo yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 imeweka dhamira ya dhati ya kuijenga Zanzibar yenye uchumi shindani, kijani na jumuishi kwa kuhakikisha nishati ya uhakika inapatikana hapa nchini. Sekta ya nishati ina mchango muhimu katika kuchochea maendeleo ya viwanda, utalii, kilimo cha kisasa, teknolojia ya habari na maisha ya kila mwananchi. Bila nishati salama, nafuu na ya uhakika, haiwezekani kufanikisha ustawi wa taifa letu. Hivyo, sera ya nishati ya Zanzibar ya mwaka 2025 imeandaliwa ili kuleta mageuzi na mwelekeo mpya katika sekta yatakayoimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lengo la sera hii ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa nishati nafuu na ya uhakika kwa wananchi wote, kuongeza usalama wa nishati kupitia vyanzo mbalimbali vya nishati. Aidha, sera hii ina lengo la kuendeleza matumizi ya nishati rafiki kwa mazingira kwa kuhamasisha uzalishaji wa umeme wa jua, upepo, biofuel, gesi asilia, nyuklia na kushirikisha sekta binafsi kupitia uwekezaji na ubia. Mheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sera hii pia inalenga kukuza uwekezaji katika utafiti, teknolojia na uvumbuzi, hususan kwenye maeneo ya nishati safi, matumizi bora ya nishati na teknolojia za kisasa zinazopunguza gharama na kuongeza ufanisi. Aidha, sera mpya inahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kupunguza moshi na kemikali hatarishi zinazotokana na matumizi ya kuni, makaa na mafuta yasiyo safi. Hatua hii itapunguza magonjwa ya mfumo wa kupumua na matatizo mengine ya kiafya. Aidha, sera hii itawawezesha wanawake, kwani mara nyingi ndio wanaohusika na shughuli za kupika. Matumizi ya nishati safi yatawapa nafasi zaidi ya kushiriki katika shughuli nyingine za kiuchumi na za kijamii.